Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vigumu sana kwenye industry ya Bongo Flava ambavyo pengine asilimia kubwa ya mashabiki wameshaamini kwamba kwa namna moja au nyingine hivi vitu ni vigumu sana, ni wasanii kuhama kwenye lebo zao na kwenda kujitegemea na bado wakawa na nguvu ile ile ya kusapoti mziki wao. Moja kati ya lebo kubwa sana ambayo kwa asilimia kubwa wasanii ambao walikuwa wanatoka hapo kwenda kuanzisha maisha yao wao kama wao, aidha timu zao au lebo zao, lakini wamekuwa kwa namna fulani wakishindwa kumaintain ule ukubwa ambao walikuwa nao wakati wa kwenye lebo, ni lebo ya WCB. Wengi tunajua kwamba ukiongelea mziki wa Bongo Flava basi lebo ya WCB ni lebo ambayo huwezi ukaacha kuizungumzia. Yes, na tunajua kwamba kuna wasanii wengi sana wameondoka, lakini hivi karibuni tumeshuhudia mzee mzima Mbosso Khan ya Mwindi wa Kusini huyo akiondoka kwenye lebo yake ya zamani, nazungumzia lebo ya WCB. Lakini kitu ambacho kimeshangaza wengi na ni kitu ambacho mimi leo hii nataka nikiongelee hapa, Bwana Mbosso bwana, kwa isivyotegemewa kabisa amekuwa na nguvu fulani ambayo sio ya kawaida mwanzoni kabisa. Kwangu mimi ukiniuliza, ninaweza nikasema kwamba Mbosso ni msanii ambaye amekuwa na nguvu zaidi kwa wakati, yani kwa muda mfupi zaidi baada ya kutoka lebo ya WCB kuliko msanii mwingine yeyote yule wa WCB, kwa sababu ukiangalia rekodi ya Mbosso mpaka sasa ni ana mwezi kama sio mmoja miwili tangia ametoka WCB, lakini pia ameishaachia EP yake, EP ambayo kwa namna moja au nyingine imevunja rekodi ya EP zote mpaka sasa za Tanzania. Ukitazama namba ya ngoma za Mbosso ambazo ziko kwenye EP hii ambayo ameiachia sasa hivi, bana, ni noma sana, ni noma sana. Mimi kwa nilivyoangalia ni kama nadhani hakuna EP ambayo imewahi kutrendi na ikaua sana kwenye mitandao ya kijamii Afrika Mashariki na Afrika nzima kama ambavyo imefanya EP ya Mbosso. Siwazungumzii wengine vibaya, lakini ukiangalia rekodi, ukiangalia muda ambayo hii EP imetoka na namba, unagundua kwamba ni EP ambayo imefanya kitu kikubwa sana. Of course sio jambo la kutia mashaka au sio jambo la kushangaza kwa msanii kama Mbosso, kwa sababu msanii kama Mbosso ni msanii ambaye ana uwezo sana na ni msanii ambaye amekuwa akipendwa kwa kila nyimbo ambayo amekuwa akitoa kwa sababu ya uandishi wake mzuri, lakini pia aina yake ya uimbaji umekuwa ukipendwa na watu wengi, wanaume, wanawake, watoto, wazee, wote wamekuwa wakikubali sana namna ya uimbaji wa Mbosso, na bahati nzuri sana amekuwa akikamata rika lote ambalo I mean rika lote la watu, wazee, watoto, wanawake, wanaume, yani kila mtu ukimwambia, ukimuuliza kuhusu Mbosso basi utagundua kwamba huenda asilimia kubwa ya watu mapenzi yao yako kwa Mbosso Khan. So mimi nataka nikuletee rekodi, nataka nikuletee rekodi ambayo imevunjwa na Mbosso mpaka sasa, na hizi hapa ni namba za Mbosso Khan tangia atoke WCB na kuachia EP yake. Hizi hapa ni namba. Kwanza, jambo la kushangaza kabisa, EP ya Mbosso mpaka sasa hivi ina takriban wiki mbili. Ina takriban wiki mbili tu. Lakini katika hizo wiki mbili Mbosso ametoa kama nyimbo sita hivi, nyimbo sita tano hivi. Katika hizo nyimbo sita tano hakuna nyimbo yenye viewers, nazungumzia audio, hakuna nyimbo yenye viewers chini ya 400,000. Yani nyimbo ya chini kabisa viewers wake wameanzia 400,000, ambapo ni na kwanza sio nyimbo, nadhani hakuna nyimbo ambayo ina viewers chini ya 900,000, kwa sababu hiyo yenye 400,000 ilikuwa ni tangazo la Welcome to Room 3, lakini nyimbo zake kama yeye bwana zina nguvu sana. Wewe ushawahi kuona wapi EP imeachiwa ndani ya wiki mbili hakuna nyimbo ambayo ina viewers chini ya 900,000? Hiyo ni bonge moja la rekodi. Sasa mimi nakuletea rekodi ya Mbosso, Mbosso Khan. Hii hapa ni rekodi ya EP yake, rekodi moja ambayo inashangaza sana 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 sana.
Yes, alikuwa na ngoma nyingi. Moja wapo ya ngoma hizo ni Athumani, kuna Aviola, kuna Siko Singo, kuna Merija, kuna Tena, kuna Nusu Saa, kuna Power. Hivyo hizo ni ngoma ambazo ziko kwenye EP ya Mbosso na ni ngoma ambazo amefanya kitu kikubwa sana humo ndani. Amefanya mambo ya ajabu sana humo ndani. Usishangae hawa viewers, mamilioni ya viewers wanatoka wapi? Ni kwa sababu ya uwezo wa uandishi na uimbaji wa Mbosso Khan, mwende wa kusini huyu. E bana, hiyo ndo room number 3. Sasa sikiliza hizi namba alafu utaniambia mwenyewe kama kuna msanii ambaye amewahi kupata kwenye EP yake namba hizi baada ya kuachia EP yake ndani ya wiki mbili akapata namba hizi kwa kila nyimbo ambayo ipo kwenye EP. Mbosso bwana, kuna nyimbo ya Asumani. Nyimbo ya Asumani ndio nyimbo ambayo ina viewers wa chini sana, ambapo mpaka sasa hivi hii ni official lyrics video, ina viewers 951,000. Nyimbo ya pili ilikuwa ni Aviola, moja kati ya nyimbo ambazo zimetrendi sana. Yes, tukiwazungumzia Aviola, tukizungumzia Young Africans, ni moja kati ya watu ambao wamesaidia sana kupush ngoma hii, mashabiki wa Young Africans, kutokana na ngoma hii kuchezwa sana na mashabiki na baadhi ya viongozi wa timu ya Young Africans. Sasa Aviola ina viewers 2.1M, yani ina viewers milioni 2.1, na hiyo milioni 2.1 ni official lyrics video, yani ni zile zile audio ambazo zina lyrics tu, lakini mpaka sasa hivi ina milioni 2.1 ndani ya wiki mbili. Lakini kuna ngoma kama Siko Singo. Hii Siko Singo bwana ina viewers milioni 1.3. Unaweza ukaona noma hilo. Hizi zote ninazokutajia sio official video, ni lyrics video au audio unaweza ukasema, ambazo zina lyrics. Kwa hivyo Siko Singo ina milioni 1.3. Merija ambayo pia imeua sana ina 1.2 milioni 1.2 viewers. Lakini ngoma nyingine ambayo imefanya vizuri sana ni Tena. Tena hii ndio ambayo ina viewers wachache sasa. Hii hapa ina 683,000 viewers. Lakini kuna ngoma nyingine inaitwa Nusu Saa. Yes, hii Nusu Saa ni kati ya ngoma ambazo pia zimefanya vizuri sana kwa sababu ina viewers milioni 1.8 ndani ya wiki hizo mbili na siku kadhaa. Lakini kuna ngoma kama Power. E bana, hii ndo ngoma ambayo imefanya vizuri sana kati ya ngoma zote kwenye EP ya Mbosso, kwa sababu ngoma hii hapa unaambiwa kwamba hii lyrics video yake, yani audio, ina viewers milioni 4 kwenye mtandao wa YouTube. Ina viewers milioni 4 ndani ya wiki mbili na siku kadhaa, ina viewers milioni 4. Video yake sasa ambayo pia imetoka hivi karibuni, mpaka sasa hivi inakaribia viewers milioni 7 kwa sababu ina viewers milioni 6.8. Huyo ni Mbosso, milioni 6.8 ndani ya wiki mbili, sio poa mzee wangu, milioni 6.8. So ukijumlisha namba za Mbosso mpaka sasa hivi ndani ya wiki mbili tatu hizi ambazo ameachia EP yake, ana viewers ambao wanakaribia milioni 20 hivi kwenye EP yake. Viewers kama milioni 20 hivi ni kwenye mtandao wa YouTube, anakaribia viewers milioni 20 kwa ngoma zake zote ambazo zimekaa kwenye EP jumla. Anaweza akawa anakaribia ngoma ya anakaribia idadi ya milioni 20 viewers. So wewe unaweza ukaniambia hapo kwenye comment kwamba ni msanii gani ambaye umeshawahi kumuona au ambaye ameshawahi kutoa ngoma yake ndani ya wiki mbili, kila ngoma ambayo ameitoa ikawa na viewers zaidi ya milioni, kama sio Mbosso pekee ambaye ametokea Tanzania. Na hii inaenda kimya kimya kwa sababu uzoefu wa Mbosso na ufundi wa Mbosso ni kitu ambacho kila mtu anakipenda, na akitoa ngoma kila mtu atakwenda kuitazama. Kwa hivyo sio jambo la kushangaza na watu hawashangai, na watu wana interest zaidi ya kusikiliza kazi za Mbosso kwa sababu wanampenda kuliko kuangalia namba zake. Na ndio maana unaona kwa Mbosso kelele sio nyingi sana, ila mziki wake unaongea. Ukipita mtaani mziki wake unazungumzwa sana. Kila sehemu, kila mtu lazima ukute kati ya watu 10 watano kuna mmoja anasikiliza nyimbo ya Mbosso. Hicho ni kitu kikubwa sana na ni kitu ambacho Kimemfanya Mbosso awe mkubwa leo hii na aweze kwa namna moja au nyingine ndani ya muda mfupi kumaintain game yake baada ya kutoka kwenye lebo yake ya zamani, kitu ambacho ukiangalia sio kitu kirahisi sana, kwa sababu kwa namna moja au nyingine hii ilikuwa inaonyesha, yani kuachia EPE ilikuwa ni inaonyesha kwamba either Mbosso atashuka au atapanda. Ilikuwa ndio ambayo ina determine kwamba Mbosso atashuka au atapanda. Kama Mbosso asingefanya vizuri sana kwenye hii EP, amini kwamba mashabiki wengi wangeona kama kutoka WCB kwa Mbosso haikufaa au haikuwa wakati sahihi kwa Mbosso kutoka WCB, lakini Mbosso ndani ya wiki mbili ameweza kuithibitishia dunia kwamba ana uwezo na ametoka akiwa amejipanga. Mimi naitwa G Official na hii hapa ni The Scope. Ikumbukwe kwamba leo ndio siku rasmi ambayo tumeianza The Scope kama hivi, na utakuwa ukiniona hivi siku zote. Kana mimi, hakikisha una subscribe hapo chini ili uendelee kupata kila taarifa ambayo itakuwa inaloka kwenye nyanja za burudani, nyanja za kisiasa, michezo na sehemu zingine zote duniani. Mimi naitwa G Official, hakikisha una subscribe. Lakini pia kama una matangazo yako bana, unaweza ukanicheki kupitia 0625 940 848. Nicheki kupitia WhatsApp, niambie una nini, tufanye biashara. Wateja wengi wakufikia kupitia The Scope. Mimi naitwa G Official na hii hapa ni The Scope. Asante sana.